Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Leo ni Jumapili, Sabato takatifu ya Bwana. Umeipokea vipi sabato ya leo?
Sabato ya leo nimeipokea vizuri.
Ndio.
Ni sabato ya tofauti na siku nyingine.
Sawa.
Kwanza ibada imeanza saa 2 kamili.
Ndio.
Kwa hiyo toka saa 2 kamili niko mahali hapa napokea utukufu wa Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Na pia nimefurahi sana kwa sababu vyombo vimewaka saa 11 kamili. Kwa hiyo ni sabato ya tofauti sana ambayo sijawahi kuiona.
Sawa. Katika somo letu la leo la kichwa cha habari nasema amri. Neno amri. Hii neno amri, kichwa cha habari neno kwanza tu amri, unalitambua vipi au umelifahamu vipi au umeelewa vipi neno amri tu lenyewe kwanza? Neno amri la maana gani?
Neno amri ndio kichwa cha somo la leo.
Ndio.
Lakini neno amri yani ni maagizo ambayo tulipewa na Mungu wetu tuweze kuyafuata.
Ndio.
Na mtu awaye yote asipoyafuata hatakuwa salama.
Tukisoma hapa Luka, kitabu cha Luka mstari wa 10 hadi 10 mstari wa 10. Tukisoma Luka kitabu cha 10 mstari wa 19, nakwambia tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowahudhuru nyie, kitachowadhuru. Wewe ulielewa vipi hili somo au ulilipokea vipi wakati Bwana analifundisha?
Mimi somo hili nimelipokea vizuri sana.
Ndio.
Katika hiki kitabu cha Luka 10:19 hapa anatueleza ni namna gani Yesu Kristo mkombozi alivyotupa mamlaka sisi ambaye tuliyemfuata na kumwamini kuwa yeye ndiye Mungu.
Ndio.
Ametupa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Au nge na nyoka wa namna gani? Mamlaka tuliopewa ni katika ulimwengu wa kiroho. Vita vyetu sisi sio vya kimwili, ni vya kiroho.
Amina. Ndio. Amina.
Kwa hiyo ina maana kwamba ufalme wote wa kiroho unaopambana na sisi, Yesu Kristo mkombozi ametupa mamlaka ya kuukanyaga. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kutuzuru kwa sababu tumemwamini kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. Kwa hiyo ili tuweze kuvitenda hivi ni pale tupewe mamlaka. Je, wale ambao hawajapewa mamlaka ina madhara gani ambao wanakuta wao?
Yaani wale ambao wasiopewa mamlaka ni wale ambao hawajamrudia Yesu, ni watu wa mataifa. Na kama hawajapewa mamlaka ya kuweza kukanyaga nge na nyoka katika ulimwengu wa kiroho, madhara yao lazima watadhurika na viumbe vyote vinavyoinuka katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ina maana vita hiyo wao hawataiweza.
Kwa hiyo pasipokuwa na mamlaka hatuwezi kuyashinda yaliyokuwa mbele yetu, bali tunapopewa mamlaka ndio tutayashinda yale yaliyoko mbele yetu yanayotendeka katika roho. Maana vita vyetu sio vita vya kimwili, bali vita vya kiroho, na tunapambana ni watu wa kiroho.
Ndio,
Kwa hiyo mamlaka ndio yanatufanya sisi tukaanze kuyashinda yale pale.
ndio.
Katika maisha yako wewe, toka kuzikua kwako, kujifahamu, ulitambua utakuja kuwa mtumishi?
Hapana, nilitambua kwamba nitakuwa mtumishi wa serikali, sio mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Yaani katika mawazo ya kibinadamu sikuwahi fikiria hilo.
Ulitambua tu kwamba utakuwa mtu wa serikali wakisiwa wa Mungu.
Kwamba nasoma lengo nifanye kazi fulani, lakini sikuweza kuwaza katika akili yangu kama ipo siku nitamtumikia Yesu. Lakini nilitambua tu kunatakiwa kwenda kanisani kuomba, lakini wapo walioteuliwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kufanya kazi ya Yesu.
Basi kufanya kazi ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo mimi naona kama ni neema ambayo Yesu mwenyewe amenipa.
Na upate neema. Je, unaionaje toka ulipopata hii nafasi ya kuambiwa sasa leo wewe ni mtumishi na unatakiwa umtumikie Yesu? Ulilipokeaje hilo jambo alikwambia leo unatakiwa umtumikie Yesu?
Yaani kwa mara ya kwanza kabisa nilipoambiwa kwamba wewe ni mwinjilisti, nilijihoji sana katika ufahamu wangu. Niliona inawezekanaje nifanye kazi mbili, yaani niwe mwalimu afu niwe mwinjilisti.
Ndio.
Hii ya uinjilisti nitaifanya wakati gani? Lakini namshukuru Yesu, sikukataa, bali nilitii wito, nikaendelea kufanya ile kazi ambayo Yesu alihitaji nifanye.
Wito.
Na mpaka sasa nimeona kumbe inawezekana. Inawezekana nikawa mtumishi wa serikali na pia nikamtumikia Yesu kwa vile vyovyote anavyotaka nimtumikie, inawezekana na niko tayari.
Ndio. Tukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa 26, Mwanzo 26 mstari wa 5, anakuambia kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Wewe hapo ulipaelewaje hapa kwa kipafundisha?
Katika hiki kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5 hapa tunaona kwamba anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akahifadhi.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu alikuwa anamtumikia Mungu wa kweli. Alisikia sauti ya Yesu
Ndio.
akaweza kutii maagizo yote aliyokuwa akipewa, akatii na amri zake na hukumu zangu na sheria zake. Amina.
Amina.
Hapa tunaona kwamba Mungu wetu anapotaka tumtumikie, kitu cha kwanza utaelezwa kwamba wewe ni mwinjilisti, unatakiwa kutumika.
Ndio.
Sasa wewe kazi yako kubwa ni kutii yale maagizo uliyopewa. Kwa mfano, kwa nyakati hizi sisi tutamtolea mfano kuhani.
Ndio.
Kuhani yeye ndio ametumwa na Yesu,
Ndio.
kupitia yeye na sisi tukombolewe.
Amina.
Kama kupitia kuhani na sisi tunatakiwa kukombolewa, basi tunapaswa kusikiliza maagizo anayetuagiza Yesu aliyomwelekeza kwamba wewe ni kuhani, unatakiwa kufanya kazi ya ukuhani. Tukifuata yale maagizo, itakuwa ni rahisi hata kushika amri za Mungu. Maana Mkristo awaye yote anayesoma Biblia lazima ashike amri za Mungu.
Amina.
Na katika amri kuna amri, ndani ya amri pia kuna hukumu kwa wale wote ambao wanaenda kinyume na amri za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu yeyote anayetii amri za Mungu anakuwa yuko salama. Yule asiyetii kuna hukumu yake kulingana na amri aliyoivunja au sheria ya Mungu aliyoivunja. Kwa mimi naona Ibrahimu alikubalika mbele za Mungu. Hata sisi tunapaswa kufata maagizo na kusikia sauti ya Yesu, kutii amri zake, ili Yesu atukubali tupate kibali mbele zake.
Ndio.
Ndipo Yesu tutakaposhika amri zake, ndipo atatupa na mamlaka ya kuangamiza kila falme.
Sawa. Na kuna hawa ni watumishi ambao wanamtumikia Yesu walipo kibali, lakini wanaenda kuna mahali wanafika ndo tofauti na Yesu. Je, hawa wanapata madhara gani katika karama zao? Wanaenda njia tofauti na ambao na maagizo ya Yesu ambayo kusudia katika njia zake.
Yaani katika kipengele cha watumishi hapo kidogo sitakuwa na majibu mengi, kwa sababu sijui yeye ni mtumishi anamwabudu Mungu yupi, anamwabudu nani, siwezi nikajua. Kwa hiyo sitaelezea sana katika hicho kipengele. Yeye anayemwabudu anamjua, na kama ni Mungu wa kweli, basi kama kuna mahali ambapo ataenda sivyo, Yesu mwenyewe atafanyaje?
Ndio.
Atamrekebisha au atampa adhabu kulingana na vile ambavyo amekosa.
Rekebisha.
Lakini kama sio wa kweli, amri za Mungu zipo, yani tuseme neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili.
Na
Anayetenda mema analipwa mema, anayetenda mabaya analipwa mabaya.
mabaya.
Lakini kwa watumishi wa Mungu sitawazungumzia zaidi.
Sawa, tunashukuru kwa hapo umetufundisha na hata wale ambao tulikuwa tuelewe tumeelewa. Unawapa ushauri gani hao ambao wasielewe na katika kufuatilia sheria za Mungu, wanaenda tofauti? Unakuta wengine tunaenda kanisani tunafundishwa tusifanye hili, tusitambikie miungu, tusiende kwenye ulevi, tusiwe wazinzi, lakini tukitoka kanisani tunaenda kwenye mambo yale yale kule kule. Unawashauri vipi hawa?
Yaani watu kama hao ambao wasiotaka kufuata sheria za Mungu, ndio maana sisi tumepata neema ya kupata kibali mbele za Yesu tutumike. Tunawatumikia watu gani? Watu kama hao Ndio tunatakiwa sasa tuzidi kuomba. Kuomba kwetu, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Amina.
Ina maana sisi tukiomba kwa bidii, walio wa Yesu watakombolewa, lakini wasio wa Yesu wataangamia na dhambi zao.
Wale wa Yesu watakuja kwa Yesu, wale ambao sio wa Yesu watabaki na mambo yao.
Na mambo yao.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Na siku ya siku watalipwa kadiri ya matendo yao. Kila mtendakazi anastahili ujira wake.
Nashukuru kwa hapo umetufundisha, tumeelewa. Tunakaribisha utume salamu kwa watu watano, ndugu jamaa na marafiki.
Asante. Salamu zangu za kwanza nitatuma kwa ajili ya watoto wangu wote wa kiroho walioko ndani ya kanisa la New Testament Spiritual Church
Amina.
kijiji cha Msufini. Yesu awabariki sana, nawatakia sabato njema, na pia Yesu azidi kuwafungua zaidi. Salamu yangu ya pili nitatuma kwa baba wa kiroho kwa Ereneusi aliyoko Msufini. Yesu azidi kumtia nguvu, fanye kazi ya Yesu kama Yesu alivyomwagiza.
Amina.
Salamu zangu za tatu ninazituma kwa ajili ya familia yangu yote. Yesu azidi kuwalinda, awape upeo zaidi.
Amina.
Salamu ya nne napenda kutuma kwa ajili ya wazazi wangu, baba na mama walioko kule Ruvuma. Yesu awakumbuke siku moja waweze kumtambua kwamba yeye ndiye Mungu.
Amina.
Salamu zangu za nne ninazituma kwa ajili ya wale wote wanaoangalia TV yetu ya Maskani TV. Yesu awafungue wapende kuiangalia na kujifunza zaidi.
Amina. Amen. Aya, asante sana, hongera na Yesu akubariki sana, nitakupa mwangaza katika maisha yako.
Haya, asante. Amen.